Nimesikia Mheshimiwa Waluke ukisema ya kwamba unashukuru watu wa hapa kwa kuchagua Osoro. Yule Osoro ambaye mmechagua ndio mimi, kwa sababu hivyo ndiye amesema. Lakini pia nashukuru kwa sababu nimechaguliwa kule Mugirango Kusini, Kisii County. Kwa sababu ya muda na kwa sababu ya weather, sitaki kuzungumza mengi na nimeona mmechoka. Ile kazi ambayo imetuleta hapa ni kazi ambayo tumearifiwa na Biblia katika kitabu cha Hagai chapter 1 verse 7, ya kwamba tupande kwa milima tulete miti tujenge nyumba ya Bwana. Kwa hivyo leo tumekuja kujenga nyumba ya Bwana. Hatuwezi zungumza maneno mingi. Saa zingine Father, mtusamee, tukiingia kanisani kidogo huwa tunaweka siasa, lakini unajua Father, wewe ukisimama ukizungumza utatoa Biblia. Mwalimu akisimama akizungumza darasani atatoa chokaa. Mimi ninakula kwa mdomo, nikizungumza nikisimama nakula tu kwa hii siasa. Saa zingine mnatusamea tukikosea kidogo, kwa sababu tumeona ya kwamba mmechoka. Niwaambie tu kitu moja, nyinyi watu ya Western. Number one, tunawashukuru sana wakati huu na nimewaogopa this time round. Ukiangalia viongozi wetu wa hii sehemu, hata sisi tumeadapt hawa viongozi. Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia ndio viongozi wetu hadi kule Kisii. Hiyo block wakati mnasema, nimesikia wewe Waluke ukizungumza Wateso, Waluhya, unasahau wa Kisii, unataka tuende wapi? Weka pia sisi, kwa sababu viongozi wetu ni hawa, hatuna viongozi wengine. Hii lugha yote umezungumza hapa tunaisikia. Ukizungumza Kiluhya mimi nasikia, na mimi nikianza kukoroga Kisii kidogo utaanza kusikia. Kwa hivyo sisi wote ni wamoja. Ya mwisho, nimesikia mheshimiwa mwenzangu Koimburi ukizungumza hapa, nikasikia ukisema oh, maneno ya shares. Hii kitu ya shares sasa mwache. Wakenya wote tuko ndani ya serikali ya Kenya. Maneno ya kusema unajua hii sehemu shares sijui nini, share yote, sisi Wakenya wote tuko ndani ya shares za Kenya, na sisi wote tunataka kuhusishwa katika kazi ya maendeleo. Wakati mheshimiwa wa hapa anatembea kuomba vitu serikalini, anaenda kuomba kama Mkenya. Ile wakati wa honeymoon imeisha, sherehe imeisha, one year imeisha. Maneno ya kukuja siku hizi kusimama hapa, tusimame sisi kama viongozi wa Kenya Kwanza, tuanze tu kujipiga kifua na kusema tulishinda wale ama tulishinda wale, imeisha sasa. Wananchi wanataka kuona barabara, wanataka kuona stima, wanataka kuona umoja, wanataka kuona mashule zimejengwa ama namna gani? Wakati huu sasa tuache hii maneno ya kifua. Mkisimama ambia watu vile tumepanga. Kwa mfano ukisimama hapa ambia watu tumeajiri walimu 56,000 kwa mwaka moja. Hiyo ndio wanataka kusikia. Waambie hii shule vile umepeana milioni 3. Moses Kuria yuko hapa na mimi pia nitaenda niongee na Mheshimiwa Machogu, waziri wa education, aongeze pesa zingine hapa kwa hii shule. Hiyo ndio vitu watu wanataka kusikia. Maneno mengine ya maneno, oh, unajua sisi tumepanga share, oh, uko na share, wewe share yako kaa nayo. Sisi wote tunajua tunalipa tax na sisi wote tuko ndani ya serikali. Kila mtu yuko ndani. Ama namna gani? Hatuwezi anza kuongea maneno ya past tense. Share ya kitambo imeisha. Share ya 2022 imeisha. Saa hii watu wameanza kutengeneza, kama kuna share basi wanaangalia share ya 2027 na share ya 2022, 2020, 2032. Hiyo sasa ya kitambo wacha. Na ndio mkiona gavana wetu akiingia hii sehemu, wacha pia ingie ndiye ajipange na kule mbele. Mkiona hawa viongozi wote wakiingia, waingie wakienda mbele. Nimesikia women rep wetu ukisema hata Mheshimiwa Oparanya aingie, tuendelee sisi wote mbele. Ndio Kenya yetu ikuwe na amani, tushikane pamoja bila fujo, ndio tukuwe na upendo pamoja. Si namna hiyo wenzangu? Ya mwisho kabisa kabisa kabisa, safari ya kesho upangwa leo. Ile unit nimeona leo, niwakumbushe watu ya Western. In 2013 wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alichukua ushukani, Mheshimiwa naibu wake ambaye sasa ni rais alitembea Kenya mzima, alienda, alikuja hapa Western akiwa naibu wa rais, na miaka 10 ni kidogo sana. Unafunga macho, unafungua, unapata ni miaka 10. Hii 10 mimi naona imeenda, lakini hii ingine yenye inakuja, kwa sababu kuna ingine ingine. Viongozi wetu hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, miaka 10 ni kidogo. Tembea, nimeona watu wa Western wanawapenda. Sasa toka Western njoo Kisii, sasa toka Kisii endeni Rift Valley, sasa mtoke Rift Valley muende kule Mombasa, kwa sababu hapa watu wanajua Weta.
Watu wanajua Musalia, wacha Wakisii pia wawajue, watu wa Lamu wawajue. Miaka 10 ni kidogo, mkislack hii miaka 10, hata mimi nitajipanga, utapata nimekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wakati huo. Kwa hayo machache na mengi, niseme sasa, Mheshimiwa Moses Kuria ako na safari ya anaenda Mombasa wakati huu. Ameomba ruhusa azungumze kwanza kwa dakika 1, alafu kwa sababu ya weather ndiye aweze kutoka. Mpigie makofi mheshimiwa.
Kimani Ichung'wah wacha nimhurumie, eh? Hiyo lugha yetu haelewi, kwa hivyo wacha niongeze kitu na lugha ya taifa. Nimefurahi sana kuja hapa kuunga mkono kijana rafiki yangu Fred Ikana, na sababu nilisema lazima nikuje, watu wa Shinyalu, wabana Baisukha, hapa mko na kiongozi, hapa mko na kiongozi. Tumetembea na yeye safari kadhaa, hata siku ya Jumapili tulikuwa na yeye huko kwa Faruku huko Talbo. Na mimi napenda huyu kijana kwa sababu ako na nia na hamu ya kutumikia watu yake. Akiongea mambo ya watu wa Shinyalu, karibu machozi inatoka. Akiniambia tusaidiane, juzi alikuja mpaka Kisumu akanipata huko, tusaidiane maneno ya masoko ya hapa Shinyalu. Na ndio mimi nikasema lazima nifike hapa nimuunge mkono. Na hiyo mmeambiwa ya kwamba nyinyi mnabadilisha baada ya one term, one term mnabadilisha. Tafadhali huyu kijana wacha tumlee pole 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 pole, na atakuwa kiongozi mkubwa huko mbele. Ya pili, nimshukuru sana, niwashukuru viongozi wenu hapa, Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta. Kuna kitu nasoma kutoka kwenu kila siku, maneno ya kuheshimiana bila kulimana, bila kuchimbana, kukaa pamoja. Na huo mwelekeo ambao umepatia hii jamii na hao viongozi, it is not something to be taken for granted. Sio rahisi kupata vigogo wawili kama hawa, wanaishi kama wandugu, wanatembea pamoja, wakitetemesha earthquake wanatetemesha pamoja. Na mimi naona hiyo ndio njia ya kipekee ya kupeleka taifa mbele, wakati viongozi wanafanya pamoja, wanaheshimiana na wanakuwa mfano mwema mpaka kwa viongozi wengine, na pia wananchi hawa watawafuata. Mwisho nikimalizia, niseme ya kwamba nataka kuongea na jamii ya Mulembe. Umesikia tujipange huko mbele, sijui Jackie umesema, sijui lazima, sijui nini, huu wanami huyu. Sisi niwapatie kidokezo kutoka kwa Wakikuyu. Tulikuwa na rais mpaka mwaka jana, na akatuelekeza tupitie njia fulani, na ni wetu wa kabila yetu, mimi ni wa kijiji yangu, lakini tukaangalia masilahi yetu, tukaangalia ni wapi sisi kama jamii tunaweza kusaidika, kwa sababu njaa haijui mtu ni Mkikuyu ama ni Mluhya ama ni nani. Hiyo mambo mnasema sisi tumechoka nayo. Saa hii hata ukituwekea rais Mkikuyu pengine hatutaki, kwa sababu tumechoka na hiyo kasuba ya kufikiria ya kwamba lazima mtu atoke kwa jamii yako ndio aweze kupata maendeleo. Na ndio tunasema vile Musalia na Weta walifanya kuwatoa huko nje, kuwaleta mpaka kwa serikali. Kuna kitu Gavana Lusaka anasemanga kwamba ile inzi iko na akili ni ile inakufa kwenye glasi ya maziwa, sio ile inakufa kwa choo. Eh? Na hii vile mlifanya kuwaleta hawa wananchi wakuwe ndani ya serikali, hiyo ndio jambo ya maana sana. Juzi nilikuwa hapa mambo ya industrial park hapa Kakamega, pale wa Likuyani pale Sinoko, nikaanza hiyo industrial park ambayo itaajiri watu wa Kakamega County wote 30,000. Nilikuwa juzi pale Nasewa upande wa Busia tukazindua, pale Sang'alo upande wa Bungoma tukazindua, pale ADC upande wa Kitale tukazindua. Deni yangu nimebaki kwa watu wa Vihiga, na wiki 2 ijazo nitarudi hapa ndio tuweze kuanza industrial park mpaka Vihiga, kwa sababu nyinyi mko na mazao ambao tunaweza kutumia kupatia vijana kazi. Na hii mradi mimi nafanya Kenya mzima, vile Osoro amesema ni muunge mkono. Kwa nini nafanya Kenya mzima? Sababu ya mazao yenu.
Na ushuru ambayo mnalipa, kila Mkenya ni shareholder. Ha? Mkenya wote ni shareholder katika serikali ya William Samoei Ruto. Na tunataka tusonga mbele, tusonge pamoja. Niwaletee salamu pia za mkubwa wangu, makamu wa rais, Riggy G mwenyewe amenituma niwasalimie. Ako na shughuli huko kwao Nyeri na amemwambia hata hapa mko pamoja kabisa. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Pande wa kanisa mimi nilikuja hapa pia kwa sababu katika hii Kenya the senior most Catholic ni Papa wa Roma Moses Masika Wetangula, na mdogo yake ni mimi. Kwa hivyo tukiwa hapa, mimi nikiwa katika kanisa Katoliki niko nyumbani, na marafiki kama Musalia na mtu ya PCEA anaitwa Ichung'wah, tunawakaribisha. Sisi wa Katoliki tunaruhusiwa kufanya dhambi kidogo, sababu pia tuko na nafasi ya kutubu dhambi. Kwa hivyo wakati mwingine nikiona nikipotea, mumwambie Khalwale asinichape sana. Mimi ni Mkatoliki, hata nikikosa naenda kwa padri nasema ni dhambi yangu na nasamehewa. Boga points za dhambi zinarudi zero. Sasa Osoro.
Haya, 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 tuko pamoja. Munaona mali hapa ya Waziri Kuria. Haya, tuende, hii ni 100,000, tuende. Tuende, tuende, tuende. Waziri ametupatia 700,000 shillings. Waziri, hata kama vile umesema, hata ukienda kufanya dhambi na hii pesa utaoshwa sasa. Wewe enda ufanye dhambi sasa. Ukitoa hivi, hata ukienda kule ufanye dhambi, ai, itaoshwa. Thank you very much, waziri. Asante sana, tumekuruhusu sasa unaweza ondoka kwa sababu ulikuwa na mkutano mwingine, na tunasema asante. Haya, ya mwisho.